Bulungu Ngempela, hakika ni majonzi na simanzi, kama ambavyo Waswahili wanasema msiba usikie kwa mwenzio tu, lakini usikufike. Taifa la Afrika Kusini, ndugu jamaa na marafiki, wapo katika vilio, simanzi na majonzi baada ya kumpoteza mwanamuziki maarufu Zahara. Zahara anafahamika na umaarufu wake umeteka kote ulimwenguni kutokana na tungo zake maridadi ambazo zimekuwa zikigusa nyoyo za wengi, hususan wapenzi wa burudani, hasa ule muziki wenye utulivu. Na kupitisha katika makala fupi kumjua Zahara ni nani na wapi alipotokea hadi leo hii kufikwa na umauti. Mimi naitwa Mika Ndaba, tuungane kwa ripoti na makala zaidi. Kama ulikuwa haufahamu, Zahara alizaliwa Novemba 9 ya mwaka 1988 katika makazi yaliyopo nje kidogo ya jimbo la Eastern Cape jijini Eastern London nchini Afrika ya Kusini, akiwa ni mtoto wa sita katika familia ya watoto saba. Kwa bahati mbaya, mdogo wake wa mwisho aitwaye Mbuyiseli aliuawa mwaka 2014. Star huyu alianza kudhihirisha kipaji chake cha kuimba akiwa na umri wa miaka 6 tu. Kisha akiwa na umri wa miaka 9 aliruhusiwa kujiunga na kwaya ya kanisa kwa vile walimuona kuwa na kipaji kikubwa cha kuimba. Kuhusu uwezo wake wa kupiga gita, ikiwa ndio moja ya kitu kilichomfanya watu wengi kuvutiwa naye, alisema katika mahojiano yake aliyowahi kuhojiwa katika enzi za uhai wake ya kwamba kulikuwa na mishonari kutokea nchini Scotland aitwaye Lorette Mkafi ambaye alikuwa anaishi kijijini kwao tangu mwaka 1986, na mwanamke huyo alimpeleka dada yake katika shule ya muziki. Dada yake aliporudi na gita nyumbani, hapo ndipo Zahara alipoanza kutumia gita hilo kujifundishia kulipiga, na hapo alikuwa akiandika nyimbo kuhusu maisha yake tangu akiwa na umri wa miaka 12 tu. Jina lake ambalo alikuwa akilitumia jukwaani ni Zahara. Chimbuko lake ni Persia, ikiwa ndio nchi ya Irani ya sasa, hivi likiwa na maana ya kung'aa, nuru na kitu kizuri. Kwa Kiarabu ina maana nzuri, yenye kung'aa, yenye kung'aa na yenye kung'aa. Nchini Misri inamaanisha ua ama maua mazuri, ingawa jina lake halisi ni Bulelwa Mtukana. Zahara alitoa albamu yake ya kwanza iitwayo Loliwe ikiwa ni mwaka 2011, na hapo ndipo maisha yake mwanadada huyu yakaanza kutoka kijijini kidogo kidogo na kubadilika kuwa wa mjini sasa. Albamu yake inatajwa kwamba ilikuwa ya mafanikio makubwa katika nyanja zote za kibiashara, na toleo lake la kwanza liliuzwa na kumalizika ndani ya muda wa saa 72, kitu ambacho hakijawahi kutokea huko. Albamu ya Zahara Loliwe ilipata cheti cha dhahabu baada ya siku 13, cheti cha platinum baada ya siku 17 na cheti cha double platinum baada ya siku 19. Hapa si platinum diamond, hapana, ni platinum kwa maana ya cheti na wasifu. Katika moja mahojiano yake, Zahara alisema alitaka kukumbukwa kama msichana wa kawaida, kama msichana mwingine mwenye nia ya kutoa faraja, mtu ambaye aliweza kubadilisha maisha yake na wabaki wakijua yeye ndiye msichana aliyetokea maisha ya chini, ila kwa sababu ya muziki wake alikuwepo kwa ajili ya kuwatia watu moyo na kuwapa matumaini. Star huyo aliaga dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali iliyopo jijini Johannesburg, ambapo alikuwa akipokea matibabu kutokana na matatizo ya ini. Mwaka 2019 Zahara alifichua vita vyake alivyokuwa akipitia na uraibu wa pombe, na cha kusikitisha zaidi ni kwamba kabla ya kifo chake Zahara alikumbwa na uvumi uliokuwa ukienea mtandaoni kuhusu kifo chake na familia yake, ambayo baadaye ilikanusha vikali juu ya uvumi huo na kuwataka watu kuzingatia mawazo chanya na maombi kwa ajili ya kuimarisha afya yake na si kumzushia kifo. Haya nadhani hata Tanzania yamekuwa yakijitokeza pia. Zahara alijulikana kwa nyimbo kama vile Loliwe, Lengoma, Destiny, Mgodi na nyinginezo, ikipelekea watu wengi kupokea habari za kifo chake kwa mshtuko na huzuni kubwa. Kutokana na kipaji chake kikubwa, hadi rais wa taifa la Afrika ya Kusini hayati Nelson Mandela, ama wengine wakimuita Tata Madiba, aliwahi kumwalika kwenda kutumbuiza nyumbani kwake ikiwa ni mwaka 2013, na wengi wakamfananisha na wasanii nguli kutokea Afrika ya Kusini kama vile Miriam Makeba na Brenda Fassie. Mimi naitwa Mika Ndaba, tumemwangazia kwa uchache tu Zahara.
Mungu ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Endelea kukaa nasi kwa matukio zaidi. Poleni wana Afrika Kusini, lakini na ulimwengu wa burudani.